Bado tupo hapa katika nyumba ya msiba, kijiji cha Geda Mara, kata ya Galapo, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambapo tukio limetokea la kijana mmoja ambaye anadaiwa kumchoma mwenzake kisu na baadaye yeye kujichoma mara baada ya kuona kwamba ameshatekeleza tukio la kumchoma mwenzake, ndipo na yeye akachukua maamuzi ya kujichoma. Lakini baada ya kufanya hivyo, yule aliyemchoma akawa amewaishwa hospitali na kuweza kupata matibabu, lakini yeye baada ya kujichoma yeye mwenyewe akaweza kupoteza maisha papo hapo. Ayo TV tunazungumza na mke wa marehemu ambaye alitekeleza tukio hili la kumchoma kijana mwenzake na baadaye na yeye mwenyewe kuja kujichoma na hatimaye kupoteza maisha. Unaitwa nani?
Jida.
Jina. Pole sana.
Sana.
Tunaomba tufahamishe siku ya tukio ilikuwaje kama unakumbuka.
Ilikuwa ni muda wa saa 11 jioni. Alivyofika alianza kugomba na kutukana matusi mume wangu.
Nani huyo?
Alivyoanza kutukana matusi, akawa anagomba, anataka kunipiga, akawa ameingia ndani. Alivyoingia ndani mimi sikumsubiria, nikajua akiingia ndani lazima atatoka na chochote cha kuweza kunijeruhi. Sasa mimi sikumsubiria, nikakimbia. Nilivyokimbia akawa ananifuata. Niliendelea kukimbia. Nilivyokimbia, nilipofika hapo kwa Balali, ndo akakutana na huyo kijana aliyomjeruhi. Ndo akaanza kupigana hapo. Nilivyoona wanapigana, nikakimbia mpaka huko mama alipo, alikuwa ameenda kwa jirani kwenda kuwaita. Tulivyoenda kuwaita sasa, nilivyokimbia kwenda kuwaita, tulivyorudi tukakuta tayari ameshamjeruhi yule kijana na yeye tayari yupo chini ameshajichoma kisu.
Hapo nyuma pengine mlikuwa na ugomvi na mume wako,
Hapana, sikuwa na ugomvi naye.
na ikawaje kwamba ukasema alikuja na akaanza kugomba?
Ndio.
Kwa nini akawa anagomba na kutaka kuanza kukushambulia kama alikuwa mna ugomvi?
Huwaga akilewa ndo yuko hivyo. Akishalewa tu ndo huwaga kawaida yake, huwaga anagomba. Hata kama hamna ugomvi anagomba. Ndio anatukana. Ndo hivyo.
Na baada ya kuachana na wewe kwenda kugombana na yule kijana, walikuwa na ugomvi naye?
Hapana.
Hawakuwa na ugomvi wote. Na taarifa zinasema kwamba ni ndugu, kwamba ni mtoto baba mkubwa na baba mdogo,
Ndio.
na hapakuwa na tofauti yoyote kati yao.
Hamna.
Mume wako ameacha watoto wangapi?
Watatu.
Unaitwa?
Mzee Saabea.
Wewe ni baba wa marehemu.
Mimi ni baba marehemu.
Mzee wangu, tufahamisha kati tukio linatokea ulikuwa wapi, ulipataje taarifa na ilikuwaje?
Mimi taarifa nilipopata sikuwepo hapa, nilikuwa kule kijiweni, nikaambiwa kuna kijana huko amechomwa kisu na mwenzake amejiua, wewe leta gari njoo mpeleke hospitali. Ndio baba.
Ni mtoto wako wangapi huyu marehemu?
Ni mtoto wangu wa tano
Kati ya watoto wangapi?
kati ya watoto 10.
Historia yake ikoje kijana wako ambaye kwa sasa ni marehemu? Alikuwa na tabia za ugomvi wowote labda?
Kijana
Ama mpaka tukio linatokea alikuwa na ugomvi na kijana mwenzake?
ugomvi hakuwa nao, ila akilewaga tu ndio ni kama hajielewi. Ndio.
Na tunaambiwa kwamba ni ndugu kwa maana ya mtoto baba mkubwa na baba mdogo.
Ni kweli ni mtoto wa baba mdogo. Kijana wangu ni mtoto wa baba mkubwa, yule ni mtoto wa baba mdogo. Ndio.
Mahusiano ya familia yakoje?
Mawasiliano ya familia hawana shida, hawana neno. Wako vizuri tu.
Hapakuwa na ugomvi wote kati ya familia hii na familia hii?
Hamna ugomvi hata kidogo. Nilisikia tu alikuwa anakimbia huko barabarani kwenda kule kwa jirani, ndio akakutana na huyo kijana, kumbe yeye alikuwa na kisu, ndio akamchoma kisu. Na yeye akajichoma choma naye kisu hiyo hiyo. Ndio.
Lakini baada ya kumchoma mwenzake yeye akajichoma akafariki, mwenzake yuko hospitali.
Mwenzake yuko hospitali amefariki. Inaleta picha sio nzuri, lakini sasa kwa sababu sisi ni familia itabidi tuwe wazuri tu.
Kwa taratibu zenu ama miiko yenu, mila zenu, tamaduni zenu,
Tuelewane. Tunasaidiana tu kufanya kazi zote hizo, tunasaidiana wote.
hakuna tu ambazo mnachukua, labda kuna vitu ambavyo mnafanya kwa taratibu za kimila,
Za kimila ndio zipo, unapooza ile kisu na kondoo mweusi.
mnafanyaje?
Ile maana tukishamchinja kondoo tunachukua ile mavi yake ya tumboni tunatupa tupa hivi. Ndio tunapooza, tunatupa tu hapa barabarani kwa sababu si ndio mazingira iliyotokea, kwa sababu yeye hayupo.
Mnatupa wapi?
Na yeye atakaporudi ndio tutamtupia tena na yeye.
Mgonjwa
Mgonjwa pamoja na marehemu.